A showdown ensued between police in Nakuru's Njoro Township and residents when the area deputy OCS allegedly shot a 42-year-old father of three. John Maina Muroki is said to have been shot on the head by Njoro deputy OCS, triggering a confrontation with those who had accompanied Maina. The shooting victim had gone to a neighbor's house to rescue two children said to have been locked in a house by their mother. Maina was rushed to the Nakuru Level 5 hospital for treatment.
Sasa dakika kidogo ndio polisi walikuja, hata walikuja baadaye, mambo imeshafanyika na sasa tulikuwa tunatoka nje. Sasa mimi hata ndio nikaongoza nikaenda upande wa gate. Dakika kidogo ndio nilisikia risasi. Hata sikuelewa kitu gani inaendelea. Askari anasema ati walibishana, sijui ati akamshika. Sasa tukauliza, huyu ndugu yangu hakuwa hata na silaha, hakuwa na chochote. Kwa nini alitoa pistol na akamshuti kwa kichwa? Sasa hiyo ndio kitu hata inatushangaza sana, sababu ndugu yangu hakuwa na
Mjamaa alikuwa anataka Maina alikuwa anataka nani achukuliwe, yule mama mwenye wale watoto wamefungia kwa miaka 2 kwa nyumba. OCS, Deputy OCS hakuwa akitaka achukuliwe na media, lakini wakati sasa watu walisema afanye huyo mama lazima azungumze na watu wa media, ndio akatoa risasi na akampiga risasi ya kichwa.